Wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Ni siku ingine kama ilivyo ada yetu na kawaida yetu, tumekuja hapa katika siku hii ya Jumapili na tunaongea na wanadamu wenzetu, kwa sababu sisi zote tumeumbwa na Mungu mmoja, ila tu imani zikakuwa tofauti tofauti. Na leo ni kama maswali kama kawaida, kama tunavyosema, na tutaanza na swali la kwanza kwa ndugu yetu. Na kabla sijaanza hiyo swali, ningeomba Waislamu wale ambao wanatusikiliza katika ulimwengu wote, yale maneno tulikuwa tumeongea kuhusiana na Idi al-Adha, kuhusiana na kuchinja wale watu ambao wameingia katika dini waweze kupata kitu angalau kidogo. Tunawakumbusha tu mbuzi imepatikana kidogo, kwa hivyo tunawakumbusha tu muongeze pale tuliwaambia inshallah. Kwa jina yako unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Daniel, asante sana. Karibu sana katika mkutano. We Daniel, mimi naitwa Hassan. Mimi naitwa Hassan Kariuki na mimi ni Muislamu. Sijui wewe na wewe namna gani?
Mimi naitwa Daniel Mkoya, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. Kwani kuwa Muislamu ni vibaya?
Hapana.
Kuwa Mkristo ni vibaya?
Hapana.
Sote ni choice ya mtu ile anataka, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Sasa hebu niulize swali ulikuwa unauliza mwalimu wangu, nisikie ni swali gani hiyo?
Swali gani?
Nilimuuliza ndugu yetu akaniambia yeye anaenda kanisa ya AIC. Nikamuuliza Bwana Yesu alikuwa miaka 33 hapa duniani, alikuwa anaenda kanisa gani? Akaniambia alikuwa anaenda Katoliki. Ama sio hivyo ndugu yangu?
Ni hivyo.
Haya.
Oh, sasa ndio nimekushika vizuri bwana, ameniambia unaitwa
Daniel. Daniel.
Daniel. Daniel anasema wacha kabla sijakusemea vizuri useme kwa mdomo yako. Umesema miaka 33 Yesu alikuwa hapa duniani, alikuwa anaenda kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki. Kwa hivyo unamaanisha Yesu alikuwa ni Mkatoliki?
Ndio.
Oh, Katoliki. Kwa hivyo Yesu na Papa ule wa Rome ni kitu moja?
Ni kitu moja.
Wametoshana nguvu ama ni aje?
Papa ni mtume tu, mtume.
Oh, Papa wa Rome ni nani?
Ni mtume.
Oh, mtume wa Yesu. Oh. Na Yesu sasa kama alikuwa ni Mkatoliki, aliwacha kama kanisa gani ya Katoliki? Kule Yerusalemu kuna kanisa aliwacha Katoliki?
Aliacha huko makanisa.
Ya Katoliki. Na mimi najua kule Israeli kanisa Katoliki zimeletwa juzi. Hivi miaka ya karibuni, wakati wa Yesu alikuwa hakuna kanisa.
Hiyo kanisa Katoliki ndio kanisa ilikuwa ya kwanza ile enzi za Yesu.
Ndio kanisa ya kwanza kabisa. Na Paulo unamjua?
Nilikuwa namsoma kwa vitabu, simjui.
Paulo nyinyi wa Katoliki si mnamjua sana?
Haya.
Yeye ni nani?
Ni mtume wa Yesu, wa Mungu.
Sasa wacha nimuulize Paulo kama kweli, kwa sababu Paulo alikuja miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Si ndio hivyo? 14 years after Jesus ascension to heaven ndio Paulo alitokea. Anasemaje katika kitabu chake Matendo ya Mitume 11:25?
Mambo ni ya 25 inasema. Angalia huku baba. 25 ndio hii. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwa hivyo Paulo anatuambia mara ya kwanza watu wanafunzi wa Yesu kuitwa Wakristo waliitwa wapi?
Antiokia.
Antiokia hiyo.
Kumbe kabla yeye, wakati Yesu yuko, kulikuwa hakuna nini?
Hakuwa na Ukristo.
Ukristo ilikuwa
Kulikuwa hakuna. Ilitokea wakati Paulo alikuja kule mji ya Antiochia. Na Yesu alikuwa wapi?
Alikuwa hajazaliwa.
Alikuwa Yerusalemu. Kwa hivyo Yerusalemu ilikuwa haijafika. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kule kuna wewe umesema ni Mkatoliki, si ndio?
yeye ni
Unasema yeye ni SK ni gani?
SK.
Mimi najua sisi maana yake ni gani? Inasemaje?
SK. Maana yake in full ama
In full.
African ama ni Anglican Church of Kenya.
Anglican Churches.
Oh, ile ni ile Anglican Church of Kenya.
Anglican Church of
Asante sana. Wewe mtu wa Anglican, kule kwenyu naona kanisa yenyu headquarter yake iko UK. Si ndio?
Anglican.
Ziko UK. Na wamekubali wanaume waoane wanaume kwa wanaume. Wewe unakubaliana na hiyo maneno?
Hiyo
Anglican wamekubali hata kule England ukiangalia Church of England, unaona watu wanaenda kwa hiyo kanisa, mwanaume na mwanaume wanafunganishwa ndoa, wanakuwa bibi na bwana. Sasa wewe kama Anglican unakubaliana na hayo maneno?
mimi sikubaliane.
Eh?
Sikubaliano. Hiyo ni
Sasa si uhame huko.
mahali mwanaume anaolewa.
Pahali mwanaume anakuwa mke wa mtu mwingine, si afadhali utoke?
unajua ukienda kanisa huwa hufuati maneno ya mtu, unafuata maandishi.
Unafuata maandishi. Haya, kule kwenyu mimi kama Muislamu najua Mungu ni moja. Kule kwa Anglican mnaambiwa Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni moja. Mimi katika Uislamu naambiwa Yesu yule tunamuita Isa. Najua yeye ni mtume wa Mungu. Kule kwenyu mnafundishwa yeye ni nani?
Isa.
Yeah? Huyo Yesu mnafundishwa kule ni nani?
Isa ni nani? Yesu ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu. Oh, kivipi?
Ni spiritual.
Kispiritual. Kuna andiko hivyo, imeandikwa hivyo, unaandiko yote unajua inaandikwa hivyo.
Inaandikwa hivyo.
Lakini uandiko unajua yoyote inaandikwa hivyo.
The Bible, do you have any verse?
Ngazi sina, lakini imeandikwa Yesu hakuzaliwa.
Hebu ongea tena, hebu.
Hakuzaliwa ni kama binadamu.
Ehe.
Which means ni alikuja spiritual, in spiritual.
Ehe. Yesu hakuzaliwa kama binadamu. Alikuja kispiritual. Asante sana. Unajua Mwenyezi Mungu vile anaumba watu.
Hayo sijui.
Si hata wewe umezaliwa.
Si ndio?
Kabla hujakuja duniani ulikuwa wapi? Hiyo roho yako ilikuwa wapi?
Ilikuwa kwa Mungu.
Kwa hivyo ilikuwa kwa Mungu physically ama spiritual?
Spiritual.
Na Yesu kabla hajazaliwa alikuwa kwa Mungu physically ama spiritual?
Ni spiritual.
Spiritual. Kwa hivyo sisi zote tulikuwa spiritual kabla tujakuja duniani. Ni kweli?
Ni kweli.
Sasa mimi nakufundisha kitu moja. Kwanza, Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake wanadamu anatumia formula ngapi? Miujiza ngapi? 4. Muujiza ya kwanza, unamjua Adam?
Adam namjua.
Aliumbwa na nini?
Na udongo.
Na udongo. Udongo hii tunaona tu ikavinya vinywa hivi ikatengenezwa mtu. Huo ni muujiza wa ngapi?
Wa kwanza.
Muujiza wa pili, unamjua mama yetu Hawa?
Eve
Eve.
Alitolewa katika bavu ya nani?
Adam.
Bavu ikawa nani?
Eve.
Adam na Hawa wana baba na mama?
Hapana.
Hawa ana baba na mama.
Hapana.
Haya, muujiza wa tatu ni mimi na wewe. Uko na baba na nani?
Na mama.
Muujiza wa nne ni Yesu amezaliwa kwa mama bila nani?
Bila baba na mama.
bila baba.
Bila baba.
Yeye ana mama lakini hana nani?
Baba.
Hana baba. Lakini sisi na wewe tuko na baba na mama.
Mama.
Lakini Adam na Hawa hawana baba wala nani?
Mama.
Eh?
Mama.
Miujiza ngapi?
Nne.
Sasa tukiangalia hizo miujiza, si ungeona miujiza ya Adam ni kubwa kuliko hata kila mtu.
Nne.
Udongo inakuwa mwanadamu.
Nimejiza.
Ni mkubwa kuliko hata ya Yesu. Hata kuumbwa kwa Hawa, kutolewa mbavu, mbavu inakuwa mtu. Hiyo ni mchezo.
Si mchezo.
Yeah?
Sio mchezo.
Unajua hiyo lugha inatumika sana katika Biblia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini leo nataka nimuulize Yesu. Leo nataka nimuulize Yesu. Je, watu wanasema yeye ni mwana wa Mungu. Haya maneno ni sawa ama si sawa? 26:62 kitabu cha Mathayo. Wacha Yesu ajibu hiyo swali. Hapo unaonaje?
Ndio.
Haya.
26:62. Mambo ya Mathayo 26:62. Sikiza kidogo baba hapo. Uko sawa sana. Inasema 62 inasema ndio hii, angalia hapa. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ni swali ameulizwa direct. Ameulizwa na kuhani mkuu. Aeleze watu kama yeye ndio Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Nani anafaa jibu hiyo swali?
Ni Yesu.
Yesu.
Ni Yesu. Haya, tusikie majibu ya Yesu, alijibu namna gani?
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, wewe ndio unasema hayo maneno, ehe.
lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Yesu amejibu yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Hapa amejibu yeye ni nani? Swali lake kujibu. Sikiza.
Ai, kumbe ulikuwa kwa ngoma.
Hapo kwa swali.
Usiende kwa ngoma, kaa na sisi hapa. Ai, inasema hivi. Hey. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
Mwana wa nani?
Wa damu.
Kwa hivyo Yesu ameulizwa swali aeleze watu kama yeye ni Kristo mwana wa Mungu. Akasema yeye ni mwana wa nani?
Wa damu. Mwana wa damu.
Hiyo maneno nakubaliana naye kama unakataa.
Nakubaliana.
Nakubaliana naye. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Adamu. Kwa sababu amezaliwa na mwanadamu, lakini yeye ni nabii wa nani?
Mwanadamu. Wa Mungu.
Hapo ndio tofauti peke yake. Swali lingine ya pili. Nani mwingine ako na swali? Biblia. Unajua bali Yesu alikuwa anaenda kuabudu?
Mimi nilimfikiria ni Katoliki.
Anasema yeye kwa mujibu wa Biblia, yeye anajua Yesu alikuwa ni Mkatoliki na alikuwa anaenda Katoliki. Lakini Biblia unaamini?
Kwa Biblia.
Unaamini Biblia?
Yeah.
Ikisema kitu utafuata. Na ukikataa?
Yesu kataa.
Haya, 4:16 enda direct.
Kitabu cha Luka 4 aya 16 inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tunaambiwa Yesu kila siku ya ibada ambayo ni siku ya Sabato alikuwa anaenda kuabudu kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Unajua ni nini?
Ni kanisa tu. Ni kanisa tu.
Ni kanisa. Unaonaje na Biblia iko hapa? Tuulize Biblia kama sinagogi ni nini? Unasemaje? Anasema muonyeshe. Naomba usome mwenyewe.
Sinagogi
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe ukiona neno sinagogi, Biblia inatuambia katika maneno mazito katika Biblia, ukiona neno sinagogi ujue ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Msikiti. Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Kwa msikiti.
Na wewe unaenda wapi?
Kwa kanisa.
Kumbe wewe umempinga nani? Ndio Yesu anaenda msikitini, na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Ni Biblia hii. Kwa hivyo unatakana uende wapi? Nimesikiza vile Yesu anasema 7:21 kitabu cha 24. 7:24 Mathayo
Mathayo 7:24, mambo ni ya Mathayo inasema 7:24. Oh, sorry, nimeenda mbali bana. Kwa Zakaria bana. 4 Mathayo inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili,
26.
na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Yesu amesema mambo mangapi?
Mawili.
Mawili.
Ukisikiza maneno yake na kufuata unakuwa mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Na ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Pumbavu.
Mpumbavu.
Kati ya mwenye akili na mpumbavu, wewe unataka gani?
Mwenye akili.
Mwenye akili ni kumfuata Yesu wapi?
Msikitini.
Msikitini.
Ukikataa kwenda msikitini unakuwa nani?
Mpumbavu.
Unataka gani wewe?
Eh?
Wewe unataka gani?
Mm?
Unataka gani?
Nataka
Tena ananiambia nikuongeze kitu kingine ili uende msikitini, ananiambia nikuongeze kitu kingine. 3:11.
Luka.
Unajua leo tumewekewa masipika pande hii.
Kelele.
Kwanza huwa kwa pande hii ameweka masipika imeelekea hapa kabisa. Leo ameiseti kabisa. Amesema leo hawa Waislamu hata hubiri leo.
Na tutahubiri
Haya, na yule mwingine naye ako pande hii. Ai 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 ai. Hatari sana hiyo.
balaa juu ya balaa.
Haya.
Inasema hivi.
Lakini ukweli lazima usemwe.
Huyu ni Yesu Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Biblia inasema mwenye kanzu mbili ampatie ule hana nini?
kanzu.
Wewe una kanzu.
Hazina kanzu.
Na Biblia inasema kama niko na mbili nikupatie ngapi?
Pamoja.
Moja.
Nikupatia moja utafanana na nani?
Na Yesu.
Muislamu. Alafu ukishapa hiyo kanzu, Yesu anasema umpate wapi?
Msikitini.
Uko tayari kwenda msikitini?
Mm.
Ama unafikiria eh? Haya, fikiria. Haya, wako wapi ule? Wako wapi? Eh?
Geoffrey Saidi.
Job Said. Asante sana. Sasa swali gani unataka kutuuliza sisi Waislamu leo?
Mimi swali ile nauliza kwa Waislamu ni vile Biblia inasema katika Timothy, kila ulimi utakiri na kila goti lipigwe, Kristo ni Bwana.
Kristo ni Bwana, unamaanisha nini?
Ni Bwana. Si ni Mungu mkuu
Yaani Yesu ndio Mungu mkuu.
kupitia kwa Mungu.
Oh, kwa hivyo Yesu ndio Mungu mkuu.
Yesu alisema ya kwamba kama tutamjua yeye tutakuwa tumemjua Mungu.
Sasa wewe unampatia Yesu je?
Ile mambo ambayo anayoyafanya Yesu Kristo anafanya kupitia kwa baba yake ambaye baba yake ni Mungu. Sasa vile ambayo unasema ya kwamba ati Yesu Kristo ni mwana wa Adamu, ni mwana wa Adamu kupitia kwa sababu alizaliwa na Maria, lakini Yesu Kristo hakuzaliwa na nguvu za binadamu kama zako zangu.
Kwa hivyo unampatia cheo gani Yesu?
Si ni kiongozi.
Kiongozi cheo chake ni gani?
Kama nani?
Hasa ni kama nani yeye?
Kama nani?
Nikimwona yeye, anasema ukimwona yeye umemwona Mungu.
Kwa hivyo unamusema yeye ni Mungu.
Inaweza kuwa.
Unaonaje tumuulize Yesu kama yeye ni Mungu?
Si umuulize.
Nimuulize 20:17 Yohana.
Anasema umuulize. Hai. 20:17 kitabu cha Yohana inasema. Angalia baba. 17 ndio 20 ndio hii. Hatusomi mambo yetu. 20:17. Yesu akaambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu anasema usinishike kwa sababu mimi Yesu sijafaa kwenda kwa Baba.
Ndio hiyo.
Lakini enenda kwa ndugu zangu
Tena huyu Yesu ako na mandugu zake.
ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Yesu anasema naenda kwa baba yangu na huo baba yangu ndio baba yenu nyinyi.
kwa Mungu wangu
Naenda kwa Mungu wangu.
naye ni Mungu wenu.
Yesu anasema naenda kwa Mungu gani?
Mungu
Mungu wa nani?
wetu.
Kwanza ameanza amesema naenda kwa Mungu,
Ni kama mimi sasa nikitoka hapa naenda Mombasa, naenda kwa baba yangu. Na yeye alipokuwa hapa duniani alisema ya kwamba niko duniani, alikaa duniani hapa duniani kwa miaka 33, akasema ya kwamba niko na nyinyi miaka 33, akaenda kwa baba yetu kule juu mbinguni.
kwa baba yako. Kwa hivyo Yesu anaenda, alipoenda kule mbinguni, alipofika mbinguni, alipewa cheo gani kule mbinguni?
Si ndio tunamheshimu?
No, si ametoka hapa duniani.
Ametoka hapa
Umesema ameenda mbinguni. Alipofika mbinguni,
akasema ya kwamba hatatuacha kama yatima, atatuachia Roho Mtakatifu.
Hatuko kwa roho.
Tuko na Roho Mtakatifu ndio
Hatuko kwa roho kwanza.
Tukaenda kwa roho.
kiongozi wetu.
Kwa roho tutakuja kwa roho.
Kwa roho.
Yesu baada ya kupaa kule mbinguni, cheo chake kule mbinguni saa hii tunaongea saa hii hapa mchana, cheo chake kule ni nani?
Atakuwa mwalimu, ni kiongozi.
Kiongozi gani?
Ni kama vile wewe ni kiongozi kwa nyumba yako.
Sasa yeye
Kwa hivyo ni kiongozi kwa nyumba yake.
Mimi ni kiongozi kwa nyumba yangu.
Nauliza Yesu ni kiongozi kwa nyumba yake?
Yeye ni kiongozi, ni kiongozi wetu.
kiongozi kivipi kule? Kule kuna cheo, kule kuna Mungu, kuna malaika, kuna nani? Yeye ni nani kule?
Yeye ni mwana wa Mungu. Amekaa kiume.
Mkono wa kiume
Kama nani?
Kama nani?
kama mtoto wa Mungu.
Oh, kwa hivyo Yesu unatuambia Yesu akiwa mbinguni, yeye cheo chake kule ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa
Unaonaje tuulize tutambae mpaka mbinguni, tuchukue ndege twende mpaka mbinguni,
mpaka mbinguni tunaenda.
Tutampata akiwa
tuulize, tumuone kweli cheo chake kule mbinguni kama ni mwana wa nani?
Haya,
wa Mungu.
Ah, asante sana. 7:55 Matendo ya Mitume.
angalia hapa. Hivi unajifunga mshipi, tunaruka. Tunaenda.
Tunaruka saa hii.
Tunaenda
Rocket saa hii tumeshaiweka mafuta.
Jipange.
Na mafuta ujue iko bei ghali sana hapa Kenya.
Usije ukateleza ukaanguka.
lakini bado hatujakata tiketi.
Haya.
Tiketi iko hapa, ni Biblia.
Ndio hii tikiti hii, tikiti ndio hii.
Pamoja na visa ndio hii. Inasema hivi. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Hebu nimuulize kwanza kabla hujaenda. Roho Mtakatifu ameshaidanganya hata siku moja?
Hajawahi danganya.
Ah, twende kazi.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akaitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Na mwana wa nani?
Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Kumbe kule mbinguni, cheo chake kule Yesu mbinguni amekaa mkono wa kulia wa Mungu kama mwana wa
Wa Mungu.
We, Biblia usiilame.
wewe.
Usikatae Biblia.
Wewe. Hebu rudia wewe hapo mwisho.
Tunarudi hapa, si tunarudi hapa.
Ah, ngoja.
Tutasikiza yako na tusikize ya Biblia.
Tunarudi.
Najua mmerudia hapo.
Watu rudie kwanza.
Unataka ni yeye ni mwana wa Mungu.
Na watu waelewe kwanza.
Nimesema yeye ni mwana wa Adamu. Sijasema si kwamba ni mwana wa Adamu kupitia kuzaliwa na Maria, ambapo hapa amesema ya kwamba ako na mandugu zake. Mandugu zake ni wale walizaliwa kimwili, lakini yeye hakuzaliwa kimwili.
Sasa mandugu
Ngoja kidogo,
Yeye ndio walizaliwa kimwili.
ndugu yangu, ongea na mimi. Unaongea na mwalimu. Hapana, ongea na huyu mko naye karibu na yeye. Unaongea na mimi. Wewe umetuambia hapa na watu wote wakisikia. Umesema Yesu ameenda mbinguni na kicheo chake kule mbinguni ni mwana wa nani?
Wa Mungu akakaa mkono wa kiume
Lakini Biblia imetuambia Yesu ako kule mbinguni katika mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
wa Mungu.
Rudia andiko.
inasema
Kumbe Biblia inasema yes na wewe unasema no. Haya.
unapinga Biblia. Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka, angalia na macho yako, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Malizia. Kumbe Biblia ni Roho Mtakatifu anaongea. Anasema Yesu cheo chake kule mbinguni amekaa mkono wa kulia wa Mungu kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na wewe ulikuwa unasema ni mwana wa nani?
Mwana, unajua hapo
Ah, wewe ulikuwa unaambia watu ngoja kidogo, tungeenda nyumbani. Ngoja tulia kidogo.
amekaa mkono wa kiume akikuhukumu wewe wakati utatoka hapa duniani uende kule mbinguni, akikuhukumu ndio amekaa mkono wa kiume wa Mungu Baba. Hiyo tu vile
Wewe ulikuwa umeambia watu ngoja kidogo. Hapa hakuna mambo ya hukumu, hiyo ni yako naongeza wewe. Hiyo ni yako haijaandikwa. Na Biblia inasema ukiongeza unapata mapigo, ukipunguza unapata mapigo. Hawa watu wangeenda nyumbani saa hii, hawa watu wote wako hapa wakijua Yesu ni mwana wa Mungu kule mbinguni. Lakini Biblia yenyewe na Roho Mtakatifu amesema Yesu ni mwana wa nani?
Nani?
ni mwana wa Mungu.
Unaona anakataa Biblia. Anakataa Biblia. Anasema bado Yesu ni mwana wa Mungu na Biblia sio hivyo inasema. Kumbe nyinyi ndio mnakataa Biblia. Ama nyinyi ni wale mnaambia watu wafunge mpaka wakufe. Ama ni Shakahola.
Kana wewe uko na kibarua
Kwa sababu kama huwezi sema hiyo.
Nyinyi ndio mnataka kutesa.
Ah, mwalimu njoo. Mwalimu njoo.
Hapana, wewe kapo, wewe ndio unafundisha.
Jua time. Mwalimu mwingine anakuja anataka kumsaidia.
huyu anaomba usaidizi.
Haya, wacha asaidiane.
Kama uliza yako uliza.
Ah, njoo mwalimu. Mwalimu Salim njoo.
Sikiza yeye hapo.
Hajauliza usaidizi.
Ni swali langu lakini linaambatana
Simama hapa sasa.
na swali la
Na nadhani
Hao wamesaidiana.
itabidi tuwe na sauti kubwa kidogo, manake sijaelewa.
Leo sauti ya ugali
Naona hapa kuna kanisa na hapa nawe kuna wengine wako hapa juu.
hapa kuna msikiti hapa.
wote wanapiga dombolo.
Hapa ni msikiti peke yake, lakini hawa ni kanisa. Haya, itabidi sauti uweke juu.
Hata Yohana, hata na Yohana
Haya, jina kumbusha watu, manake najua jina
Michael, jina langu litadumu kuwa hivyo.
Michael, eh? Swali yako ya leo nataka uingie moja kwa moja ndio tusikie watu wengine.
Ningependa hata swali langu litakuja baadaye. Nataka tuangalie haya maneno ya Yesu mwana wa Mungu kwanza, sababu Biblia Yesu mara kadhaa anatamka yeye ni mwana wa Mungu.
Neno mwana haina tatizo kubwa, ila sisi hatulitumii. Lakini neno mtoto, kwa sababu mwana ni tofauti na mtoto.
Yeah.
Kama umeingia tofauti, mimi ni mwana Kenya na sijazaliwa na Kenya, na mimi ni mwana riadha na sijazaliwa na riadha.
Tofauti ni pe.
Mimi ni mwana dondi, sijazaliwa na dondi. Katika Kiswahili kuna zile terms zinatumika, lazima ujue. Sisi tulikuwa tunaitwa watoto wa Nyayo, Nyayo hajatuzaa. So neno mwana linaweza kutumika katika lugha ya Kiswahili, halimaanishi ni mtoto. Tofauti ya mtoto, sisi sio watoto wa Nyayo, unaona, tunaitwa wana wa Nyayo. Sasa wewe ukitumia neno mtoto, mtoto lina nguvu. Je, kuna mahali popote Biblia inasema Yesu ni mtoto wa Mungu? Wachana na neno mwana, kwa sababu mwana, kuna watu wengi sana wameitwa mwana wa Mungu. Sio Yesu tu. 5:9 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 5:9.
Huwezi tumia neno mwana. Unajua hizi terminology katika usomi lazima uwe umesoma katika masomo yote na ukajua lugha zinatumika namna gani. Sisi tunaitwa wana Kenya, sio kwamba tumezaliwa na Kenya. Kenya ilizaa lini? Kenya izaangi, mamangu ndiye alizaa, lakini tunaitwa wana Kenya. Nasikia? Sisi tujazaliwa na Kenya. Sikiza 5:9. Haraka haraka.
5:9 kitabu cha Mathayo. Sikiza mzee, wewe mtu ya Mombasa sikiza.
Sikiza habari haraka haraka baba, tumalizane na hiyo mambo kwa swali yake.
5:9 inasema hivi: heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hawa
Heri wapatanishi. Heri wapatanishi. Hey.
wapatanishi wataitwa
Hey. Hey. Eh.
wana wa Mungu.
Hey. Hey. Unasikia? So hata wapatanishi Kofi Annan wakati alikuja akafanya hiyo kazi anaitwa mwana wa Mungu. Kofi Annan wewe amezaliwa na Mungu. Hii ni terminology inatumika kwa watu wazuri. So neno mwana linatumika kwa watu wote. Na nipata vizuri eh? So hauwezi ku argue ama kuweka your argument in the name mwana. Hapana, kwa sababu hawa wanaitwa wapatanishi.
Kwa hivyo tuko na haki ya kujiita wana wa Mungu.
Wewe sio mwana wa Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu. Utajihitaje mwana wa Mungu wakati Mungu kama ni babako? Tulia hapa. Kama Mungu angekuwa ni babako, wewe haungepata shida. Wewe utakuwaje mtoto wa Mungu na tunapata na shida na wewe hapa kijijini?
Nimesema mwana, sisi ni wana wa Mungu.
Hata ukijiita mwana wa Mungu, tulia, ukijiita mwana wa Mungu ndio nataka nijue.
14 Yohana 28.
Angalia, ukijiita mwana wa Mungu, hiyo nakushangaa kwa sababu tunapata shida na wewe hapa. Kama mimi ni mwana wa rais siwezi pata shida hapa. Wewe ni mwana wa Mungu na tunapata na wewe shida hapa kawaida. Sisi ni viumbe wa Mungu, tumeumbwa na Mungu, and that's why tunakufa tunazikwa kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu. Ndio tunasemekana wewe umeumbwa na Mungu, lakini umezaliwa na mamako, lakini sisi ni viumbe wa Mungu.
Kwa hivyo
Mungu hazai, Mungu hazai.
wala si wana wa Mungu.
Ukiona Mungu anazaa, labda Jehovah Wanyonyi ule wa Wesa ndio alikuwa na mke ule weta nini, lakini kazi ya Mungu ni kuumba.
Wala hatu
Sisi tunaita Mungu muumbaji, the creator. Na nipata vizuri?
nakubaliana na wewe mwalimu, lakini si tuna haki ya kujiita wana wa Mungu kulingana na Biblia 14 14 John 20
Haya, leta swali yako sasa. Labda kulingana na Biblia, lakini kulingana na sisi hauwezi kujiita mwana wa Mungu, kwa sababu mimi nashangaa nyinyi mtakuwaje wana wa Mungu na bado mnapata mateso ambayo yanawapata watu wengine.
kulingana na nyinyi
Sisi ni viumbe wa Mungu bana, hauwezi kupata.
14
14.
Msomee haya.
28
Hata nikijibu hapo kidogo.
Ngoja.
Utakuja.
Utakuja.
kidogo.
Utakuja ni haraka haraka baba.
Nitapotea, nitajibu haraka.
Haya.
Nataka mafundisho ya Yesu ambayo ni Muislamu.
Miaka 30 wa Yesu, miaka 33.
Goja goja. Mzee wetu anaongea na sitaki aongee akiwa nje. Unajibu nini na sijauliza swali?
Miaka 33 Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alipata zile shida ambazo tunapata hapa.
Naam. Kwa sababu yeye alikuwa binadamu, amezaliwa na mwanamke, na Mungu sio mwanaume ndio apate mtoto na mwanamke.
Pia ni kwamba ukiwa mtoto wa tajiri huwezi pata shida, utapata shida.
Ai, my friend, shida gani utapata? Acha kutudanganya.
Hata marafiki za baba yako watakusaidia.
Wewe ukiwa ni mtoto wa rais utapata shida gani?
Wewe namna gani bana?
My friend, mtoto wa rais anapata shida gani?
Shida gani?
Kwa chakula anakula, sio kama sisi unafungiwa mpaka nyumba my friend.
Namna gani?
Ala.
Nyumba ya mabati tunafungiwa tena ni ya mabati.
Sisi tunafungiwa bana.
Acha mchezo bana.
Haya.
Haya.
Tuingie haraka haraka, tuingie kwa swali yake.
28 Yohana, si ndio hiyo?
14:28 inasema
Haraka haraka baba.
28 kwa Yohana hakuna.
Haraka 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 tupate hiyo.
14:28
14:28. Haraka haraka baba.
Mulisikia ya kwamba, mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Aha. Naam. Aha. Aha. Aha.
Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Aha. Kwa nini? Aha. Aha. Asante. Swali yako ni gani?
anaenda kwa baba ambaye baba anamuita mwana.
Naam.
14:23 hicho hicho kitabu.
14:23. Haraka haraka baba tuende.
Rudi hapo.
Aya 23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Naam. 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 Naam.
Imeisha.
Kwa hivyo Yesu anasema mkinipenda mmependa baba ya. Kwa hivyo Yesu anamuita Mungu Baba, na yeye Mungu atamuita Mwana.
Allah.
Biblia imesema
So hoja yako ni hiyo eh. Sasa hata sisi hapa Kenya
ni wana wa Mungu, sio?
ngoja kwanza. Kuita mtu baba sio kuwa ati wewe ndio mwanake, kwa sababu tuna mtu hapa Kenya tunamuita baba Raila.
Sijasema anamzaa.
Hata rai
Raila tunamuitanga baba. Wala sisi sio watu. Hizi ni terminology. 6:9 baba, kitabu cha Mathayo 6:9 Mathayo. Hizi ni terminology. Kuita mtu baba, unaweza ita mtu baba kwa sababu ana umri mkubwa, sio kwa sababu ati amekuzaa. Hapana. Kile kitu sisi tunasema Mungu ambaye tunaabudu hakuzaa, lakini Mungu wako inaonekana amezaa. Sikiza 6:9 Mathayo haraka haraka.
6:9. Basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Aha. So Yesu anasema pia watu wasali baba yetu uliye wapi?
Uliye mbinguni.
So wewe pia Mungu ni babako?
Kwa hivyo baba yetu siwe ya uliye wapi?
Baba yetu ndio anasema. Ukisema baba yetu uliye mbinguni maana yake pia Mungu unamuita nani?
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaheshimu Mungu kama baba yake aliye mbinguni, si baba yake
Na hii ametuambia sio babake kufanyaje?
kumzaa, bali baba yake wa kiroho aliye mbinguni.
Asante, ndio hiyo imekwisha. Bas, kama hajazaliwa tumeisha hiyo. Na ndio tunasema Qur'ani 4:171 kabla hujauliza swali yako.
Swali langu sasa, hilo lilikuwa,
Wewe Mkristo mzuri umemaliza hizo hoja. Kumbe Yesu hajazaliwa na Mungu. Na tusamaliza ni kiumbe cha Mungu. Asante sana.
lakini ako na haki ya
471.
Haya.
kusema Mungu ni baba yake.
471 sikiza.
Qur'ani 4:170
Haraka haraka. Na kama kuna mtu ana swali akuja hapa. Ngoja kwanza nimalizane na huyu, utakuja na swali yako. Haraka haraka baba. Kama kuna mtu anakereketwa na kitu anakuja hapa anauliza, tunanyorosha. Haya. 471 kuna huyu anauliza swali, kaa hapa hivi. Na huyu mwingine anaongea akaribia hapa. Na wewe una swali 471 Qur'ani.
inasema hivi: enyi watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
471 haraka. Naam. Asante. Naam. Ila
Masihi, yani Yesu Isa bin Maryam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe
Sikiza, Qur'ani inatuambia Yesu ni kiumbe.
alilompelekea Mariamu,
Na ni kiumbe, umeruka, na ni kiumbe.
na ni kiumbe aliyemuumba kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Kama basi ndio hiyo. So yeye ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho ingine. Roho ya umbwa imetoka kwa Mungu, roho yangu imetoka kwa Mungu, roho ya shetani imetoka kwa Mungu, roho zote zimetoka kwa Mungu kwa sababu sisi ni viumbe wa Mungu. Sisi sio watoto wa Mungu, sisi ni viumbe wa Mungu. Tulia nimalizane na huyu ndio asilimu, alafu tuje kwako. Huyu naona ako jiani kusilimu. Lete swali yako.
Swali langu sasa, hiyo ilikuwa nimehaijakiwa kwa njia pale.
Naam, lete swali. Lete yako ile ulikuwa umekuja nayo.
Juzi ukasoma Yesu aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa kawaida yake siku ya Sabato.
Naam.
Hii ina maana kila siku ya Sabato alikuwa anaingia kwenye sinagogi, na kama ndivyo, siku ya Sabato ni ipi kulingana na Koran na Biblia?
Kwanza Yesu hakuwa anaingia kasinagogi siku ya Sabato peke yake, hapana. 18 Yohana na kuonyesha sio Sabato peke yake. Sikiza 18 19 baba.
Yohana
Haraka haraka Sio ati Sabato peke yake. Kama uko na swali ukuje kaka Nataka mtu alete hapa haraka haraka baba, tunamaliza huyu 19.
18 19. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Aha. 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 Aha.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote,
Aha. Rudia hapo, siku zote.
siku zote naliwafundisha katika masinagogi na katika mahekalu.
Aha. So Yesu alikuwa anaingia kila siku. Na that's why unaona na sisi tunaingia kila siku. Yesu alikuwa akiingia kila siku na anaambia ule kuhani mkuu, siku zote nawafundisha, sio siku moja tu ya Sabato, hapana, kila siku. Na that's why sisi huwa tunaenda kila siku.
Siku ya Sabato ina maana gani kwako wewe kama Muislamu?
Yeah. Siku ya Sabato haina maana kwangu mimi Muislamu, ni siku kama siku nyingine, kwa sababu mimi nimeruhusiwa kuabudu kila siku.
So siku zote mimi naenda kwa ibada.
Nataka kuona kila siku.
So hakuna siku moja specific nimeambiwa, kwa sababu Sabato hainihusu mimi. Kuna mji ambao walikuwa wamepewa hii mambo ya Sabato, lakini wakaasi. Wakati waliasi, sasa wale ndio walipewa adhabu ya siku ya Sabato.
Naweza kuwa nimekosea ili niwapishe wenzangu 16:124 Quran.
Lakini mimi tulia, mimi nimepewa kila siku. Naam. 16:124 Qur'ani, haraka haraka baba.
Naweza kuwa nimekosea.
16 124.
Suratu Nahari. Anataka 123 nadhani, 124 ndio hiyo, 124 ya.
Kumbe uko na aya na unanyamaza. Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hayo Jumamosi, na kwa kuwa na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliohitilafiana.
Aha. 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 Naam. Aha. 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 Kabisa.
Waliohitilafiana na Jumamosi watahukumiwa siku ya Kiyama.
Sio hivyo, rudia aya, rudia aya usikie.
Na gani?
Mimi ndio naelewa
Kuna wale wewe ndio unaelewa.
Jenga Kiswahili sikuumize.
Wewe rudia aya tena vizuri asikie. Rudia haraka haraka baba.
Inasema hivi:
Aha. Rudia vizuri asikie.
hakika hakika adhabu ya kuvunja, jamani mkutano,
Aha. Hakika. Haraka haraka baba, haraka haraka baba. Aha.
hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
Aha. Aha. Sikiza, adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi sio itawekwa, iliwekwa.
iliwekwa
Maana yake ni kitu kilichopita. Ehe. Iliwekwa.
juu ya wale hawako leo, juu ya wale waliohitilafiana.
Ehe. Hey. Juu ya wale waliohitirafiana, kuna mji mmoja walikuwa wameambiwa wasiwe wanafanya kazi siku ya Jumamosi, na kazi yao ilikuwa uvuvi. Nitakupatia, ilikuwa uvuvi. Wakavua katika siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato, wakalaaniwa, baadhi yao wakawa manyani na wengine wakawa nguruwe. Hao ndio walilaaniwa. Lakini Mungu hakuna watu wengine aliwalazimisha kufuata Sabato, ni hao waliwekewa kama mtihani. Malizia haya kwanza, ngoja kwanza, malizia haya kwanza.
Ngoja.
Hii tunakumbushwa na ndio tunaambiwa tunakumbushwa.
Kwa ajili ya hiyo Jumamosi, na kwa yakini Mola wako atahukumu baina
Kwa ajili ya hiyo Jumamosi, na kwa yakini Mola wako aha, aha,
yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana.
na aha, aha, watahukumiwa wao katika yale waliokuwa wakihitirafiana. Sisi Waislamu Jumamosi tuko msikitini tunaswali sala tano.
Sio wewe na mimi.
Jumapili leo tuko msikitini sala tano. Kesho Mande tuko msikitini swala tano. Sisi kila siku tuko msikitini, kila siku mara tano. Na hii Sabato kashaondolewa. Acha nikuletee shahidi, Sabato kashaondolewa kitambo. That's why unaona watu wengine walienda kamera hapa kidogo, una nini? Ndio unaona watu wengine, nifungulie Mwanzo 2:5. Imeondolewa haraka haraka hii African Bible. Haraka haraka baba.
Nyuma, hebu simama hapa.
Haraka haraka atakuja.
Huko nyuma.
Nataka mmoja baada ya mwingine nimalizane nao vizuri.
Simama hapa.
Manake saa hii kwanza, kama hauna habari kuhusu Sabato, hapa kuna mmoja wanajiita ODSDA.
Ketwe.
Hao wamejivunja, tulia, ndio nakufunza kuhusiana Sabato.
saini kwa
Wamejivunja kwa ile ya kwanza. Kwa nini wanasema ile ya kwanza?
hiyo
Wanaweka msalaba ambao imeinama. Ukiangalia katika rogo ya Sabato ni msalaba ambao imeinama. Unapata vizuri ile ya nini? Lakini ya kwanza wanasema ilikuwa sijui wameweka malaika watatu, yaani wazungu watatu. Tulia wewe nikupe historia. Haya.
Naomba tufuate ukweli wa Biblia iliyopo sasa na iliyopo sasa.
Haya, tano haya muonyeshe basi. Haya, angalia hapa, angalia hapa. Tano nini ha? Angalia. Angalia hapa na macho yako.
Baadaye Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato.
Aha. Eh. Nasikia Mungu alifanyaje?
Kitabu gani hiyo?
Ah, hii ni Biblia ya Kiafrika.
African Bible bwana,
Biblia ya Afrika.
ya Kiafrika, jinsi ya kuzungu African Bible.
Mimi sijaandika hii Biblia tena, hii Biblia yote nitaandikaje? Enda Bible, enda hapa Bible Society. Unaona? Bible Society watakuonyesha. Sikiza, sikiza, tulia, tulia, angalia.
Ona Biblia ya Kikatoliki.
Angalia, Ali, dili na mimi hapa, ndio tumalizane, wachana nao wengine. Ndakupa ni siku gani? Kwa sababu sio mimi nimeandika hii kitabu yote, naweza kaa chini mimi niandike. Hii sijaandika hii kitabu yote my friend.
Hata sijafika kuidhinishwa kuandika hii kitabu yote bana.
Ukweli ni kwamba Biblia
Hii ni Afrika. Haya, tufunge hii. Sasa fanya hivi, nitolee andiko moja katika Biblia.
funga hiyo.
Sabato ni Jumamosi.
Sabato ni Jumamosi lete.
Tuache hii furugu wote.
Ngoja kidogo.
Ngoja nimalizane na huyu. Nikimalizana na huyu nakuja kwa huyu, nakuja kwako. Swali ndogo tu nataka nijue. Hii Sabato, kwa sababu iko na mjadala mwingi sana huwa mnaileta. Hii Sabato ni siku gani haswa ndani ya Biblia?
Okay, mimi swali langu ni moja.
Sabato kwa Biblia.
Naam.
Je, kuna hiyo siku ya Sabato ambayo tunafaa kuiweka takatifu? Hilo swali umeniuliza, nitakujibu kesho, kesho kutwa. Lakini niambie, hiyo siku ya Sabato iko ambayo inafaa tuiweke takatifu?
Sabato hakuna mahali imesema uweke takatifu. Sisi
20 kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa 4.
Hiyo ni
haya.
Niondoke.
Waisraeli, lete Waisraeli 20 ngapi ngapi?
Haraka haraka baba, haraka haraka tumsomee twende ingine.
Kumbukumbu la Torati 20 kuanzia mstari wa 4, soma.
Kumbukumbu la Taurati 20 ngapi?
Haya, haraka haraka baba
Kumbukumbu la Taurati. Haya.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu baba.
20 ngapi?
20 sijui anasema 14.
Usikope huko, sema hapa.
Haraka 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 ndio nimalizane nao.
Unakopa na sema 20 ngapi?
Alafu nimuulize hawa Wakristo wa Jumapili maanake hawa wafai ama ni nani?
Yule hapa andiko.
Haraka haraka akipata andiko wewe msomee.
Imepotea.
Imepotea. Awacha nisikie, fanya research haraka haraka. Wanakuita nani kaka?
Haya, tuangulie swali. Na wewe simama hapa. Usichamke. Biblia hatukuandika.
Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, mimi ni Muislamu.
Sisi hatukuandika Biblia.
Alhamdulillah, nashukuru kuwa Muislamu na najivunia kuwa Muislamu.
Ni Wakristo mmeandika.
Mimi wananiita Andrew.
Andrew.
Nina ufahamu mwingi sana wa Biblia.
Asante sana. Na nilikuwa natafuta mtu ambaye ako na ufahamu mwingi sana wa Biblia.
Na kwa hivyo kuna
Na sijui kabla ukiwa na ufahamu mkubwa wa Biblia, ningefurahi sana uniambie Biblia ilipatiwa nabii gani?
Hii ni ya nani?
kabla hatujafikia hapo,
Oh, haya, uliza swali yako. Pole lakini. Unajua uliposema una ufahamu mwingi, nilidhani leo nimebahatika nisome machache kutoka kwa mtu ambao ako na ufahamu. Lakini kumbe hata wewe hauna habari ilipewa nabii gani Biblia, kwa sababu vitabu najua kama Taurati ilipewa Nabii Musa, Zaburi ilipewa Daudi, Injili ilipewa Yesu, Qur'ani hii imepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biblia ningependa pia ningejua ilipewa nabii gani na ilikuwa kwa lugha gani, kwa sababu leo tuko na tafsiri nyingi.
Soma, soma kwa
Lakini wacha nisikuulize hiyo swali kwa sababu wewe umesema unafahamu mwingi, uliza swali yako.
nanyikiwa haraka sana.
nitakufunza kwanza.
Ali, nataka tudili hapa, tumalize moja ndio tukuje kwa huyo.
Haya haya.
Biblia imeandikwa kwa lugha ya kwanza, iliandikwa kwa hieroglyphics, iliandikwa tu, ilikuwa kama symbols. Kwa hivyo
Lugha gani? Kwa lazima kuwe na lugha kwa sababu kuna wale watu walikuwa wanasoma.
wale watu ambao wamejifunza, kabla hatujafika kwa Hebrew, ilianza kwanza na Greek.
Ati Hebrew. Biblia haijaanza na Wagiriki, hata kuna watu wanajua kabisa. Biblia wacha hata tuache na nini. Hawa ni watu wamekuja nini wakakaa chini ndio wakaiweka. Wacha tusifike huko. Kwa sababu nikikuitisha ushahidi una. You don't have. Nikikuitisha evidence hauna. Lete swali yako.
Swali langu kwanza ni hiyo ishu ya mwana wa Mungu na mwana wa Adamu.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningetaka sana kukufafanulia kwa umbali kwa nini tunasema Yesu ni mwana wa Adamu na bado ni mwana wa Mungu. Mahali pale tunasema Yesu ni mwana wa Adamu ni pale Yesu anazaliwa kutoka kwa mwanadamu. Tukisema Yesu ambayo ni heavenly being anakuwa born of a woman who is of sinful nature. Sasa anapata lile jina mwana wa Adamu kwa sababu amezaliwa na binadamu. Umeelewa? Lakini pale mwanzo wakati Mungu anaanza kuumba ulimwengu, dunia, anasema let us make man, wacha tumuumbe binadamu kwa mfano wetu. Au huwezi kujua alikuwa anaongelea kina nani, alikuwa na address kina nani akisema let us make man on our own image. Hiyo inaonyesha Yesu alikuwa bado hata kutoka pale mwanzo walikuwa watatu. Kulikuwa kitu inaitwa Trinity. Trinity ni Mungu anakuja kwa njia tatu: Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba. Umeelewa sasa?
Hebu nipatie andiko moja inasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho, kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Ili siwe ni mambo yetu ya shakahola. Unaona eh? Iwe tuna evidence, touchable evidence. Ndio nataka unipe andiko moja inasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Iwe inataja Mungu, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Iko wapi evidence? Nitolee kwa Biblia kwa sababu umeniambia una ufahamu mkubwa sana katika Biblia. Pili, umeniambia hiyo unanipatia sahi. Umeniambia Yesu alikuwa na Mungu. Mimi ningetaka nijue, je, Yesu kama alikuwa na Mungu, mwanzo wake aliumbwa na Mungu ama hakuumbwa na Mungu?
Kitu ya kwanza nataka unijibu, unakubali ili andiko linasema Mungu akianza kuumba alisema let us make man in our own image. Unakubaliana hadi hapo?
Iko Biblia, nipe hapa implemento nikuonyeshe. Mimi naikubaliana hivi kwa sababu kuna wasomi wa Biblia ambao walitafsiri vizuri na wakatoa shaka kwa watu ambao wanajiuliza kama mimi na wewe vyenye unauliza 1:26 Mwanzo, alafu uingie commentary usikie wale wasomi wanasema hiyo maana yake ni nini, kwa sababu huwezi washinda waliandika Biblia, wana ujuzi kukuliko. Sikiza wanasemaje 1:26 Mwanzo inasemaje?
Kwa sababu gani? Angalia
1:26 aya yenyewe, alafu
26, angalia hapa. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Sikiza, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Teremka mpaka 27.
kwa sura yetu.
Kwa sura yetu. Sasa hapa ametumia wingi. Enda 27.
27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Sikiza, ilipokuja ni kitendo kutendeka, alifanya peke yake. Goja kidogo, goja kidogo. Nataka tumalize. Kwa nini pale atumie wingi? Kwa nini aseme tufanye badala ya kusema nifanye? Piga fanusi yake aone, angalia na macho yako.
Angalia 1:20 inasema hivi. Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Naam. Teremka.
Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Angalia hapa.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika
Sikiza, huenda Mungu alifanya shauri na malaika, sio Yesu. Wewe huwezi washinda walioandika Biblia. Malizia.
wafasi wake mbinguni.
Angalia na macho yako.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili kwa nini Mungu atumie wingi. Malizia.
yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo chake Mungu na utajiri wake Mungu.
Angalia, hawa ni wasomi. Sasa labda uwajibu hawa wasomi wa Biblia, tuseme ni waongo. So kama wameandika Biblia kwa uongo, uwajibu ni wa uongo. Wanasema hii kutumia wingi inataka kutuonyesha utukufu wa Mungu, cheo cha Mungu na uweza wake Mungu. Ndio Mungu anaweza tumia lugha anayotaka. Sasa swali, hawa walioandika Biblia warongo ama wakweli? Ndio Waislamu wakikuja wajue hawa walioandika Biblia ni warongo, ni warongo ama wakweli?
Nataka kwanza nikujibu, sitakujibu kwa njia ambayo ni kama wewe ndio unaniambia vile unataka nikujibu. Kitu ya kwanza ambayo mimi nitakujibu, nitakuuliza swali. Hivi Mungu akisema wacha tumuumbe binadamu kwa mfano wetu, unaendelea kuelezea ya kwamba huenda alikuwa anazungumzia malaika. Hivi wewe unafanana Mungu ama unafanana malaika?
Mimi sifanani na Mungu wala sifanani na malaika. Mimi ni binadamu bana. Mungu sio nyeusi kama mimi bana, wala sio mweupe. Mungu hana mfano. Sasa kwanza Mungu afanane na mimi. So ni vyenye mimi naweza sema nataka kujenga nyumba hii kwa mfano wangu, hii nyumba. Ni vyenye design ambayo mimi nitataka ndio nitajenga nayo, lakini mimi sifanani na ile nyumba. So mimi siwezi kusema nafanana na Mungu. Mungu uweza wake hata hakuna uwezi fananisha chochote. Sisi Waislamu tunakatazwa kusema tunafanana na Mungu kabisa. Sasa mimi nitafanana na Mungu namna gani? Qur'ani 112 anza aya ya kwanza. Sikiza vizuri, angalia hapa.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu hafanani na yote. Sisi Mungu ambaye tunaabudu hafanani na yote. Unaona? So sisi hatuwezi kusema ati mimi nafanana na Mungu, hapana. Nikisema Mungu anasikia, sio kwamba ana masikio kama hii ndio asikie kama mimi, hapana. Ni kwamba hakuna kitu kinaweza fanyika na Mungu asisikie, lakini hana masikio kama hii. Nikisema Mungu anaona, si ati ana macho kama hii yangu. No. Mungu hafananishi na chochote. Na hiyo Biblia pia inasema 9:14 Kutoka.
Unajua sasa watu wamekuja hivyo, na ndio unaona wakati Jehova Wanyonyi ndio unaona wakati Jehova Wanyonyi alikuja alisema mimi ndio huyo Mungu nimekuja kwa mfano sasa ya mtu nyeusi.
Lakini hii utakataa.
9:14 haraka haraka Kutoka.
Mambo ya Kutoka 9:14 nasema
Unajua kuna watu ambao sio wasomi, naona wanaleta leta maneno hapa. Tuna Biblia Imprimatur ni ya Wakatoliki, wanatumia vitabu 78, 78 books ndio wako na Biblia yao. Hii ingine iko na 66 book. Hii unajua ilitokea wapi? Wakati walikosana, wakatenganisha, wakatoa vitabu vingine, wakasema haviamini. Ninashangaa vitabu ya Mungu mnaweza kaa chini mkadiscuss mkasema hizi hatupataki na hizi tunakubali. That's why unaona nakuvutia hii ni ya Roman Catholic. Nisiende huko nimalize 9:14. Ni mtu mwingine naona bado hajakuwa msomi, hajasoma hata historia, akajua hizi vitabu viligawanyikiwa wapi,
kereka tu bure.
Kuna mahali pia unakosea.
watu walikaa wapi. Tulia kidogo, 9:14.
Ndio hii 14 ndio hii.
Kutoka haraka haraka aulize swali lingine.
Kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mfano wa mimi ulimwenguni mwote.
Sasa Musa anaambiwa na Mungu, ujue ya kuwa hakuna mfano wa mimi ulimwenguni mwote. Hakuna mtu anaweza jifananisha na Mungu bana.
Hapo nimekubaliana na wewe, lakini ile kitu ambayo mimi nataka nikwambie, ile
Naam. Unaona, msomi lazima akubali.
Lazima akubali.
mimi swali ambayo mimi nataka kukuuliza ambayo umekataa kwa kina sana kutoka kwa Biblia na kutoka kwa Quran ya kwamba hakuna mtu anayefanana na Mungu, na Mungu mwenyewe anasema nimemuumba mwanadamu kwa mfano, ataumba mwanadamu kwa mfano wao.
Naam. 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 Hakuna.
Unaona?
Kwa mfano wake, namna anavyotaka binadamu.
Unapingana na neno ambalo linatoka kwa Mungu moja kwa moja, kwa sababu ya mtu ambaye alitumwa akaambiwa explain hapo chini. Unaona? Ame explain hapo chini kidogo maneno yake mwenyewe according to his understanding, but wewe unapingana na neno ambalo Mungu alisema moja kwa moja.
Kabisa.
Hapo ndio mwisho. Mimi nimesema ni kama hapo ndio kuna utofauti kati ya Wakristo na Waislamu, kwa sababu unapingana na neno ambalo Mungu alisema moja kwa moja.
Kabisa. Kwa sababu angalia, goja, nataka tuelewane na wewe kidogo. Hivi wewe goja, hivi wewe unafanana na Mungu?
Isemi
Wewe unafanana na Mungu?
hilo ni neno la Mwenyezi Mungu
Ndio nauliza ili tuelewane kidogo ndio tupate dhimu yenyewe. Hivi wewe unafanana na Mungu?
sana.
Mungu ana ndevu kama wewe?
Ziko
Oh, sio sura. Oh, basi unaona huyu naye ni Mkristo mwingine anasema sio sura. Sasa wewe unatukosea kusema umeumbwa kwa mfano wa Mungu, kumbe wewe unatupoteza. Mwenzako yuko hapo anajua, anasema sio hii sura, Mungu afanani na wewe. So na hiyo ndio mimi nakwambia Mungu afanani na wewe. Na kumbe mwenzako yuko hapa anajua ufanani.
Mungu anafanana na kila mtu hapa.
Mfanana aje yani? Kwa sababu kama mimi ni mrefu, wewe ni mfupi kuniliko. Sasa ni which is which? Ni mfano gani haswa ndio
Ile
Angalia, mimi ni mzee, niko na umvi.
nipate ile picture haswa?
Mungu ni mzee, ako na umvi kama mimi.
kuna, acha nikuelezee kitu kidogo.
Wewe na mchanganya.
Sikiza kwanza. Unajua ile shida yenyu
Sio shida
Nilikuwa nataka utuambie Mungu anafanana na sisi ima kiroho ama utuambie Mungu anafanana na nyinyi kimwili, kwa sababu kimwili tuko tofauti sana. Sisi kimaumbile tuko tofauti sana.
nataka nikwambie
Kwa mfano mimi nikienda Russia, Russia ni watu warefu na weupe. Ukienda China ni mtu tufupi kabisa. Sasa which is which, tunafanana na Mungu kiaje? Kirangi, kinini? Kwa sababu rangi ni tofauti. Mimi ni nyeusi, ukienda kwa wazungu ni weupe. So hakuna hata hakuna mahali tunafanana na mzungu hata mimi, kwa sababu mzungu yeye mweupe, mimi mweusi. Yeye kuna vitu vinamuaffect, mimi hazini affect. Sasa wewe unapotuambia tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ni Mchina ndio ameumbwa kwa mfano wa Mungu au ni mfano gani? Hebu tufafanue mfano gani unakusudia?
hiyo, mimi nitaelezea sana. Na ile shida ambayo nimepata, msipige kelele sana. Si unajua ukiwa na ufahamu, najua
kelele tunapiga kwa sababu angalia ile kitu imewekwa pale. Ndio maana tunapiga kelele.
ukiwa na ufahamu unaongea tu pole pole.
Labda huo unapinga Biblia. Biblia ndio inasema tupige kelele. Isaya. Hey, labda wewe una labda
Isaya 1:18. Wewe usomange Biblia.
50 na ngapi?
Unajidanganya
45:21.
Piga kelele, nataka ile apiga kelele.
1:18.
1:18.
Haraka haraka.
1:18 Isaia. Hey! Ati anatuambia tusipige na Biblia inatuambia inasema hivi.
1:18.
Haya njoni tuseme
Sio hiyo nataka.
45:21.
45 45 45 21.
45:21. Kuna ile inasema piga kelele usiache. 50 piga kelele usiache.
21.
58:1. 58:1.
Haraka haraka 58:1 ndio hiyo nataka. Piga kelele usiache.
58:1.
Wewe usije ukaambia watu wasipige kelele bana. Biblia ndio inaruhusu. Angalia hapa, muonyeshe na macho yake.
Acha nipige kelele.
Muonyeshe, muonyeshe aone. Biblia inaruhusu, yeye anakataa.
Piga kelele!
Sio mimi, ni Biblia ndio inasema watu wapige kelele, wasije wakanyamaza. Wewe naona kuja unaambia watu wasipige kelele. Bi maana wewe ni mpinga Biblia kwa mlango wa nyuma. Amuonyeshe hapa. Sio mimi nimesema.
Piga kelele!
Aha.
Piga kelele!
Aha.
Piga kelele!
Aha.
Usiache, usiache.
Aha. Aha.
Na wewe unatuambia tuache, hatuachi.
Endelea, endelea.
Usiache, paza sauti yako kama tarumbeta.
Aha. Aha. Aha.
Wahubiri watu wangu kosa lao.
Aha. Sikiza, Mungu anasema upige kelele na usiache. Sasa wewe unatuambia tuache bana.
Tuache kelele.
So wewe unatuambia huyu Mungu alisema tupige kelele, alikataa, anakataza.
Mnachanganya ideas. Mnatuchanganya. Twende tu polepole.
Mkono wa Mungu ulimaanisha ni nini?
Ili kama kuna tofauti ya kupiga kelele na kuchanganya wengine, na ile kitu ambayo mimi nataka nikwambie, kiumbe ambaye ni binadamu ni kiumbe tofauti sana na viumbe vingine.
Mwanzo 29.
Hii ni kiumbe ambayo Mungu mwenyewe alipuliza uhai wake kwenda kwa binadamu. Unaelewa sasa? Na hiyo kitu ambayo Mungu alimpulizia through the nostrils during the creation, that's what we say that we are the image of God. You see?
Kwani umekuwa mzungu tena? Ongea Kiswahili bana.
Oh, goja kwanza.
Ni kwa sababu
Goja kwanza. Kwa sababu ya ile roho imeingia kwa binadamu, imetoka kwa Mungu. That's why unasema uko image of God wakati roho haina image. So you are confusing me. I don't know. You are confusing me. Usije ukatudanganya kwa sababu unaponiambia tunakuwa, ndio nikakuuliza ni mfano gani unaozungumza. Sasa wewe unaniambia ni ile roho iliyopulizwa. Wakati roho haina form, hauwezi kuona hiyo roho ukaidescribe form yake iko hivi. So hauwezi kusema sisi ni mfano wa Mungu wakati roho hauwezi kuidescribe iko na fomu gani, iko kubwa, iko ndogo, iko nono, iko fupi.
asanti sana, asanti sana. Nashukuru sana kwa hiyo maneno. Mungu ambaye aliumba ndiye alisema, yeye ndiye aliona. Ndio maana sasa wewe macho yako ni ya kimwili tu. Mungu tu ndiye aliona akasema huyu nimemuumba kwa mfano wangu. Si wewe uanze kujiangalia, ukiangalia hivi, ati ukisema sasa haufanani na Mungu, ili hali Mungu kwa macho yake baada ya kukuumba yeye ndiye alikuangalia akasema wewe umeumbwa kwa mfano wake.
Nipe nafasi niulize swali.
Goja kwanza. Unajua kabla hajaenda, mimi nashangaa.
Swali moja tu.
Maanake tunapouliza swali hatupotezi, kwa sababu mimi nikisema nafanana na Mungu, kuna vitu mingi niko nazo ambao siwezi kusema nafanana na Mungu, kwa sababu mimi ni mwanaume, niko na sehemu ya siri ya mwanaume, kuna mwanamke. So unaposema nafanana na kitu ni mwili, na ndio nataka nijue ni mwili ni roho, kwa sababu wewe unaponiambia ni roho, roho yangu iliumbwa na Mungu. Na Mungu yeye hajaumbwa. Unaona? So siwezi kusema nafanana naye wakati hata hiyo roho yangu Mungu anaweza iangamiza, kwa sababu Mungu ndiye ameumba roho zote. So roho yangu ni ya kuumbwa, so ni dhaifu bado hata roho yangu Mungu anaweza imaliza kabisa na itokomee, lakini Mungu hajaumbwa. So nikisema tunafanana na Mungu ni kumaanisha roho yangu na ya Mungu, ya Mungu hijaumbwa na yangu hijaumbwa. So unaona? So mimi ni bado kila kitu, hakuna kitu nafanana na Mungu kwa sababu kila kitu nimeumbwa.
Mungu alimaanisha nini?
Are you getting the point?
Tunajibu
No, I'm not getting the
Tuko pamoja. Alimaanisha nini?
Amuko pamoja.
point.
Basi ngoja tufanye hivi.
Wacha
Ile point ambayo hata tujibu ni
Ngoja tufanye hivi because hakuna kitu umejibu vizuri nikupata. Tulieni kidogo. Mimi nilikuwa nataka uniambie ni mfano gani haswa ambao wewe unazungumzia tunafanana na Mungu. Tusitake time kubwa sana. Nikuje kwa huyu manake naona ana maswali mengi. Ni mfano gani haswa?
lete 10.
Ni mfano gani haswa? Ni kiroho, kwa sababu roho yangu imeumbwa na Mungu. So haiwezi kuwa the same na Mungu kwa sababu ameiumba. Hii mwili yangu imeumbwa na Mungu. So haiwezi kuwa the same na ya Mungu wakati Mungu hajaumbwa na Mungu hana mwili. Unaona? So nini hiyo unaniambia tunafanana na Mungu?
Hebu sikiza nikujibu, na nataka sana nikikujibu pia unasikiza, sababu pia mimi ukinijibu
Lakini unipe evidence pia. Unajua unanijibu kwa akili yako.
nitakupatia evidence.
Andiko.
Hii akili bado ni Mungu alinipea, sijui yenyu nani aliwapea.
Andiko. Biblia hapa.
Hata ya Shakahora ni Mungu alimpea ama alipewa na shetani?
Asante sana, asante.
Sasa ukisema hivyo tusiende huko, tunataka evidence pia
Hebu sana nikwambie, tukisema Mungu hakuumbwa na mtu, sababu uwezo wake ni mwingi sana, na hivyo mwanadamu hawezi kujifananisha na Mungu kwa sababu Mungu uwezo wake ni mwingi, umeelewa? When we talk about an image, mfano, there is a difference between mfano na original. Are you getting? There's a difference there.
So mfano ni fake.
Mfano is
Ni duplicate kwa sababu it's not the original copy.
Of course,
Yeah, so wewe ni duplicate, you are not the original copy.
but when you see me, you see the image of God. That is it.
That's nataka nijue Mungu ako na image, Mungu ako na image, Mungu ako na hiyo sura, yani Mungu ako na image.
Kama hii yako
Kama image kwa sababu mimi niko na image, Mungu ana image.
Mungu, tumesema nguvu za Mungu ni kubwa sana, uwezo wake ni mwingi sana. Yeye akiniangalia, yeye ndiye ananiona mimi kama mfano wake. Sasa wewe sijui kama unamuonanga. Sasa wewe ndio unaweza sema mimi sifanani na Mungu kwa sababu wewe umewahi muona mahali. Kwa sababu yeye Mungu amewahi niona.
Mungu sijamuona.
Mungu amewahi niona. Mungu amewahi niona. Akasema mimi ni mfano wake. Lakini mimi sijawahi muona Mungu. Sasa ni kama wewe umewahi muona juu wewe unaweza kusema mimi sifanani na Mungu. Ni kama wewe sasa umewahi muona mahali.
4:24. Mimi nimemuona kimaandiko afanani na wewe. Tulia hapa, tulia hapa. Maanake wewe una evidence. 4:24 kitabu cha Mathayo, Yesu anasemaje? 4:24 afanani, Yesu anakataa pia. 4:24 sikiza Yohana. Yesu anasema Mungu ni nini? Hafanani na wewe.
24 kitabu cha
Sikiza habari. Ndio nikakwambia you don't have any evidence. Wewe unatoa ya kichwa lakini evidence huna. Sikiza Yesu anasema aje mambo ya Mungu.
haya 4:24 inasema, kumbe wewe unajua zaidi ya Yesu.
4:24 haraka haraka angalia. Aha. Haraka haraka baba.
Inasema hivi, Mungu ni roho.
Aha. Yesu anasema Mungu ni roho na mimi sio roho, mimi ni binadamu niko na mwili.
Nakubaliana.
Na roho haina form. Ndio nikasema roho hauwezi kuiona hata saa hii. Tulia, mtu akikufa hapa huwezi kuona hiyo roho ikiascend kwa sababu haina form. Sasa wewe ukiniambia mimi ni mfano wa Mungu, lazima kuwe kuna ile kitu ambacho image ambayo unafananisha nayo. Yesu anatuambia Mungu ni roho, maana yake haonekani, maana yake hauwezi kumpatia Mungu mfano kwa sababu roho haina mfano.
Hiyo ni sawa mwalimu, kwa sababu God is
Yeah.
Ngoja.
spirit and cannot be put into paper.
Yeah, God is spirit. Bas.
Thank you.
Kumbe huyo saa maliza.
Huyo.
Sasa wewe umetupotezea muda mwingi, Mkristo mwenzako anamaliza. Tulia kwanza. Tuliza kwanza, kuja kaka.
Haya, usome Biblia.
Kuja kaka sasa. Kumbe mwenzako hapa amedestroy kila kitu.
Soma Mwanzo 26
Haya, kuja kaka hapa, kuja hapa kaka, kuja hapa kaka.
Kumbe anafanana na Mungu.
Wanakuita nani?
Asanteni nyinyi mnafanana shetani.
Ezekiel, Ezekiel,
Hiyo ni matusi.
Ali wachana naye. Hata akisema vipi, unajua dawa ikiingia ni shindano, asaelewa. Mungu na huyu wewe kwanza, wewe utakuja kunywa soda kwa sababu wewe unatengeneza vizuri sana.
Hata
Na kuja kidogo, acha tumalizane na huyu, nitarudi kwako, alafu kuna kaketu ana swali hapa. Kaka, wanakuita nani?
Ezekiel.
Ezekiel. Unajua jina Ezekiel siku hizi imekuwa kubwa Kenya.
nashtuka kufikiria bana.
Imekuwa kubwa kidogo. Swali yako ya leo?
Mimi nataka kueleza venye Yesu ni mwana wa Mungu.
Swali ndio tulikuwa tunataka because time ni ndogo. Tulikuwa tunataka uulize swali. Swali yako ni gani haswa ambao uko nayo kwa leo? Kama huna swali useme tukuulize sisi. We have a lot of question. Kama hauna swali utuambie tukuulize.
Sasa huwezi niuliza kama sitaki.
Na uko na swali ya kuuliza wewe, uko na swali ya kutuuliza sisi.
Jibu, niko na jibu.
Sasa utaulizaje jibu wakati sijauliza swali? Unapopatiana jibu, ngoja nikupe Kiswahili. Ngoja kidogo. Kuna watu hawajajua. Ili utoe jibu lazima upewe swali ndio utoe jibu. Lakini sio utengeneze swali yako na ukuje ujibu hiyo swali.
Nataka unipe swali nikupe jibu.
Ndio hiyo. Huyo nimuulize swali atoe jibu, ndio hiyo.
Saa hii nimefika saa hii na sijajua jibu yenyewe nitajibu jibu gani na sijajua swali ni gani.
Haya. Haya. Swali ni moja, swali ni moja niko nayo kwako wewe. Wewe umesema tukule. Wanakuita nani?
Mimi ni Henry Karani.
Neli Karani. Je, Wakristo, wewe ni Mkristo?
Yeah.
Wakristo wanaruhusiwa kunywa pombe?
Mimi ni wa Catholic wanaruhusu.
Si wewe umesema tukuulize swali. Mbona naona usimtulie basi atujibu vizuri. Tulieni hivyo. Swali yetu ni ndogo. Je, Wakristo wanaruhusiwa kunywa pombe?
Pale Catholic ni kidogo kidogo tu, si mingi.
Si unaona? Sasa huyu anasema pale Katoliki, maanake kwa kanisa wanaruhusiwa kunywa pombe. Na makamu wa rais wa Kenya anapigana na pombe usiku na mchana. Kwa nini kwanza asianze hapo kanisani? Kwanza kumbe huko ndo kuna chanzo.
Kitu ya kwanza
Pale mnaruhusiwa.
hata mwenyewe fada mwenyewe
Anakunywa.
Anaonja.
mpaka onje kandibei.
Sasa sio. Sasa ndio nikasema ni makosa kunywa pombe. Qur'ani inasemaje? Angalia 5:90 haraka haraka. Unajua sasa watu kama hao wako direct. Anasema wao wameruhusiwa kunywa pombe ili ajitetee. Unajua? Haya 5:90 Qur'an. Hakuna shida. Hebu sikia Qur'ani inasemaje kuhusu pombe.
Angalia hapo Qur'an nasemaje? Enyi mlioamini, bila shaka, bila shaka Ulevi, ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mliamini. Bila shaka. Aha. Ulevi, ulevi na kamari. Aha. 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 Hey. Aha. Aha. Aha.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kuokoka.
Hey. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani inasema tuachane na ulevi kabisa. Sasa wewe umesema pale kanisani Katoliki mnakunywa divai. Tunauliza Mungu, wewe Mungu unaruhusu divai watu wakunywe 18 Walawi?
Kitu ya
Ngoja kwanza tusikie Biblia nayo kama inaruhusu, kwa sababu pombe ni haramu, usije ukailazimisha.
kwanza, ule fada akiwa pale akikula kale kamkate kake kale kanaitwa sakramenti mpaka telemuse
Mpaka ateremshe na hiyo.
na kadimei.
18 haraka haraka, sikiza.
Nimeenda
Utaenda sikiza hii moja, sikiza hii moja, sikiza hii moja. Ya divai.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai
Kisha Mungu na kumwambia Mungu anakataza mambo ya kunywa divai.
wala kileo chochote,
Wala kileo chochote usikunywe. Malizia.
wewe wala wanao pamoja nawe.
Mungu anakataza hiyo pombe. So kanisani ukinywa pombe, ba watu watakunywa nini?
Bao watu watakunywa nini?
Na nyumba ya Mungu huwezi kusema unaenda kunywa pombe. Ni makosa kunywa pombe. So wachana na pombe kuanzia leo, kwa sababu pombe ni hasara iko nayo. Wewe ni kijana mdogo, ukinywa pombe unaonekana kama wewe ni mzee, na wewe ni kijana mdogo, kwa sababu pombe na pombe ina madhara mengi. Wewe utaenda utapata bibi yako ana watoto, ukisema uende DNA unapata wote sio wako, ni wa jirani, kwa sababu ukija mlevi mambo unashindwa kazi.
Hiyo nani ex? Hiyo nani ex?
Hiyo ni ex.
Niko na watoto watatu.
Sasa ukikunywa hivyo hutaweza kazi ingine.
Moja, mtoto wangu wa kwanza
Haya. Aya, wacha mambo ya pombe, wachana na watoto, wacha mambo ya pombe.
Watoto nao wakae, usilete hapa, wacha wakae.
Kuanzia leo wachana na pombe, uweze kulea watoto vizuri na ukuje uwe Muislamu, sawa?
utanisaidia namna gani nikuwa Muislamu?
Na kusaidia hivi uwe Muislamu, kwanza lazima uachane na hiyo pombe, kwa sababu pombe haina faida. Uwe unakunywa supu ile ya mifupa, alafu unakunywa maziwa, alafu unakunywa juice
Maziwa
Na sasa na hiyo pesa sina.
na kachai. Tulia. Utafanya kazi zitapatikana, usiwe na wasiwasi.
Nipe
Kwa sababu goja ile pesa pombe, kwani pombe unapewa bure?
pale unajua pombe kuna wengine wako na kazi na mimi sina kazi. Wengine pale wako na kazi.
Unapeangwa bure wakati wote.
Si kuna mabesti.
Mabesa waambie wakununulie chai na supu, waache kukununulia pombe, kwa sababu hawezi, maana yake anakununulia sumu.
Hawezi. Unapata, sikiza nikueleze.
Tulia sasa, kuja kesho.
Unapata mtu wa pale ako na shilingi 500. Anataka kununulia pombe ya 200.
Kwani hawezi kupa hiyo 200?
Na ukimwambia kununulia chakula, nakwambia hiyo ni zako hiyo.
supu ya kikombe ni pesa ngapi?
Sasa si unaona utakufa.
Awe.
Na supu ni shilingi 20 ama 30. Unaona? Na wewe anakununulia pombe ya 200. Huyo ni mtu anataka ukufe haraka, kwa sababu pombe inakuua haraka.
Na si ndio hiyo kwani?
Wachana nayo, wachana pombe, kuwa Muislamu. Haya, kaka wanakuita nani? Songea hapa kidogo ama hapa ndio nikupate vizuri. Wanakuita nani kaka?
Naitwa Dominic.
Dominic, asante sana. We Dominic ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Na nyinyi Wakristo inabidi muwahubirie Wakristo sana waachane na hizi pombe kwa sababu wamelemewa sana. Kama huyo anasema kanisa yao Katoliki inaruhusu. Na ni kweli ukiingia kwa maandiko inaruhusu, ni vyenye siku anataka nimsapoti, kwa sababu nikimsapoti itakuwa sasa ndio anakuwa wasi, lakini maandiko inaruhusu, ndio Katoliki wanaifuata. 5:23 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo chenye anaambiwa atumike ni wine. Wine ya misabibu.
Wine ni pombe.
Misabibu.
Wine kwa Kiswahili ni nini? Wine.
Hiyo ni divai.
Divai ni ulevi ama si ulevi?
Huko kitambo during the writing of the Bible walikuwa wanatumika,
Yaani una support pombe sasa.
Na acha tumsikie.
hapana,
Acha tumpate.
during the writing of the Bible walikuwa wanatumia misabibu kutengeneza wine. Sasa hiyo wine haikuwa mbaya. Tusome kitabu cha Proverbs 20 verse 1.
Ngoja kwanza, nataka nijue tu in short, nasoma hiyo. Hii mizabibu ikitoa ile mizabibu inalewesha ama ileweshi?
Haieleweshi.
9:20 Mwanzo, alafu msomee hiyo yake. 9:20 Mwanzo, angalia vizuri. Inalewesha. That's why unaona hata mimi nilikuwa Mkatoliki. Hizo chupa zikija mimi niko pale my friend. Sikiza, nilikuwa altar boy. Saa zingine sisi zile nusu nusu ndio tuna malizia malizia wakati huo ujahilia. Ile kitu ni konku kwanza. Unanipata? Tena tukiwa altar boy, father anatubakishia kadogo, anakuambia malizia haka. Tena ile kitu ni konku vibaya sana. Tena ni ile original. Hauwezi kunywa chupa moja utajiendea haja pale. Unagonga kidogo ndio uwe ile mastimu stimu. Ile ni pombe. Sikiza 9:20 Mwanzo.
Kwa swali langu.
Alafu uende kwa swali yako. Sasa.
9:20 ndio hii.
Aha.
Nuhu akaanza kuwa mkulima Akapanda mzabibu, akanywa
Aha. Aha. Aha.
divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Eh. Eh. Si unaona wale waliokunywa divai walilewa wakawa uchi, kwa sababu mzabibu inatoa kitu, hiyo ndio inaitwa wine. Ukitengeneza hiyo ati ukunywe unalewa. Ndio Nuhu alipogonga ati akawa mlevi hivi akaanguka akawa uchi. Mtoto wake mmoja akamuona. Wale alipoambia wale wengine walikuja na shuka wakiwa wameshika nyuma nyuma wasione uchi ya baba yao, kwa sababu ni haramu ya kuona.
Naelewa hiyo, naelewa hiyo.
Unaelewa? Na unajua hata Noa naye alipatiwa hii tu ya mizabibu akalala na watoto wake. Unajua hiyo?
Sio Nun Lot.
Ruth, pole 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 pole, ni akili kidogo ndio hivyo. Ruth.
Twende kwa swali langu.
Enda kwa swali yako. Swali yako gani?
Niko na maswali matatu.
Lete ya kwanza kwanza, usilete yote pamoja.
Swali la kwanza ni hii.
Naam.
Kwa Uislamu tuko na madhehebu mangapi na ni dhehebu gani la ukweli?
Naam. Asanti. 302 Qur'ani. Hiyo ndio dhehebu ya kweli katika Uislamu, kwa sababu imeandikwa ndani ya Qur'ani. 302 Qur'ani.
Ni Sunni ama ni gani?
Sisi hatuna sijui Suni sijui nini. Sisi ile tuko nayo, mwongozo wetu ni Qur'ani. Hatuna kitabu ingine ambayo ni mwongozo apart from Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi haiwezi kupinga Qur'ani. So Qur'ani ndio manyo ya kwanza. Kitu yoyote inapingana na Qur'ani is outdated, haiko. Sikiza Qur'ani nasema dhehebu yetu ni gani? 302 Qur'ani.
302. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Aha. Asante. Aha. Hey. Aha. Hey. Basi hiyo ndio Mungu ametuambia. Hakuna mahali Mungu ametuambia tuwe Wasuni, sijui tuwe Washia, sijui tuwe, hakuna. Mungu anatuambia musife isipokuwa mumekuwa Waislamu kamili. Dhehebu yetu ni Uislamu, kilima yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kibla yetu ni Maka, ilikuwa Masjid Al-Aqsa ikabadilishwa ikawekwa ni Maka wakati wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tuko na nyumba tatu duniani ambao tunazijua historia yake: nyumba ya Maka, nyumba ya Madina na nyumba ya Baitul Muqaddas Palestine ambao ni Jerusalem ya sasa.
So wenye wanajiita Shia na Sunni ni akina nani?
Hiyo utawauliza wao, enda umewauliza wao.
Hao ni watu labda walipotea kabisa na wakakosa njia, wanafaa warudi katika haki na wawe Waislamu, kwa sababu hakuna mtu Mungu anasema ati sijui Shia ndio ataingia peponi. Mungu unasemaje? Nani anaingia peponi? 40 40 Qur'an. Sisi tuko na Qur'ani hapa na ndio mwongozo wetu, ndio kio yetu, na hakuna shekhe duniani anaweza kupinga Qur'ani akasurvive.
Hivi ndio mwongozo wetu.
Qur'ani ndio kila kitu. Sikiza 40 40 Qur'ani. Haraka haraka muonyeshe Mungu anasema nani wanaingia peponi.
Angalia hapo. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Aha. Asante. Hey. Hey. Aha. Angalia kama naye ni Shia ama naye ni Sunni. Wanasema yeye naye ni nani? Ah, ngoja, wanasema yeye ni nani? Naye ni
basi hao wataingia peponi waruzukie humo bila hesabu.
Hey. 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 Basi sisi tumeambiwa tuwe Waislamu na that's why sisi ni Waislamu. Yeah. Sisi hatuna dhehebu yoyote, sisi ni Waislamu.
Alafu sasa mbona basi tunapenda kutoa makosa kwa Wakristo sababu kwa madhehebu mbalimbali. Na kuna Biblia pia inasema kuna kanisa ambalo linasimama na ukweli. Mbona basi sisi tunatoa wengine makosa? Kuna kanisa inasimama na Biblia na hiyo kanisa iko na Mungu anaijua. Sasa tunatoa wengine makosa kwa sababu na Uislamu tuko na Shia na tuko na Sunni pia, wote mmesema kwamba Uislamu kuna Qur'an inasema hivyo. Mbona?
Ngoja kwanza. Hii unasema Shia na nini, ulitoa kitabu gani? Kwa sababu kitabu yetu ni Qur'ani. Because ulitoa wapi hiyo evidence? Because evidence yetu ni Qur'ani. Ukinipa kwa Qur'ani kuna Shia, basi mimi nitakuwa Shia saa hii, kwa sababu sisi mwongozo wetu ni Qur'ani. Na sisi hatuko hapa kutoa mtu yeyote makosa, tuko hapa kuonyesha mtu haki mahali ilipo ili afuate. Sasa wewe kusema kuna Shia ulitoa wapi? Maanake Qur'ani sijaona ikitaja mahali popote Shia. Unaona? Sasa wewe ungenionyesha. Kusikia unaweza sikia labda mwendo wazimu na mambo yake, lakini sisi Qur'ani, sikiza Mungu anasemaje 17:9 Qur'ani. Sisi mwongozo wetu ni Qur'ani. Hii ndio huda linas. Sisi hatuendi kinyume na Qur'ani. Sasa wewe huwezi kutuanzishia dhehebu ambayo haiko ndani ya Qur'ani. Unaona? Na sisi ndio hatukosoi mtu yoyote. Unaona? Sisi kazi yetu ni kuelimisha mtu na kumuonyesha hii ndio haki na hii ndio batili. Kazi yetu si kuja kukosoa amani, ni kukuonyesha hii ndio ukweli, fuata ukweli mahali ulipo. Sikiza habari 17:9 Qur'an.
Na kuna kitu alisema, kuna kanisa ya ukweli
Hiyo ndio tutakuja kwa Biblia. Nataka tumalizane kwanza na Qur'an.
inasema hivi, hakika Qur'ani, hakika hii Qur'ani, angalia hapo, Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
Aha. Hakika hii Qur'ani. Aha. Sisi tunaambiwa mwongozo wetu ni Qur'an. So hatuwezi kufuata fikra za watu. That's why unaona katika Uislamu huwezi pata vitu kama Shakahola. Na hao watu ndio unaona mtu akisilimu, the first priority sisi tunachukua kama Waislamu ni ule mtu aende akasome, ili asije akadanganywa danganywa huko. Kuna watu hata wanaambia mtu ati oh, sijui ukijilipua utaenda peponi utapata wasichana 72. Imeandikwa wapi? Na kwani yeye hataki hao wasichana? Si angetangulia yeye ndio akapate? Hii ni propaganda watu, na ndio tunaambia mtu ukiwa Muislamu usilale, kuja usome. Hata mimi kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa naambiwa ukiwa Muislamu unaoshwa, ukikufa unaingizwa pipe hapa, unaoshwa chafu yote ya tumbo. Ala, nilipo sasa silimu niko na wasiwasi, nikiangalia nikaenda kuona watu wamekufa namna wanavooshwa, nikaona kumbe hii propaganda ya mbali sana. Niliposoma ndio nikajua kumbe nilikuwa kwa giza. Hizi ni propaganda za watu. Sisi ni Waislamu, sala 5 kwa siku. Msikiti yoyote unaona ikiadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, unakimbia hapo. Waislamu wote duniani saa hii wameenda kuhiji, wanaenda Arafa. Wakisimama Arafa, sisi hapa tunachinja, inakuwa ni Idi dunia mzima, kwa sababu hatuna nyumba ingine, hatuna hija mbili ati sijui fulani wanaenda kuhiji Turuki. Yetu ni moja, ni Maka. Muislamu yoyote na hakuna mali ingine unaangalia direction, tunaangalia Maka. Sasa utakuwaje na dhehebu yako kando wakati kila kitu ni moja?
Why Maka and we have God here in heaven? Mbona tusiangalie mbinguni tunaangalia Maka?
Kwa nini tunaangalia Maka?
Maka tuseme.
Na alafu nitakuonyesha tu kwa Qur'an.
12
12:3 kitabu cha Kumbukumbu baba, 12:5. Haraka haraka baba. Kumbe hizi habari hauna.
utapata.
Ndio tunakupa saa hii sasa. 12:7 we Kumbukumbu, haraka haraka baba we.
Usijali.
Muda kidogo huyu anataka kwenda kuhiji huyu.
12:7 inasema,
12:5 kitabu cha Kumbukumbu la, muonyeshe na macho yake aone.
lakini
Hii ni Kumbukumbu la Taurati, Deuteronomy kwa wazungu. Sikiza habari.
ni kumbuka kumbuka la Taurati.
Yes, soma.
Soma kabisa asikie.
Inasema hivi, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Sikiza, ni Biblia my friend.
Ni Biblia, nakubali ni Biblia.
Sikiza, ngoja tumalize chini.
Very nice.
Na Qur'ani inakuja, wewe usiwe na wasiwasi.
Utapewa yote, utapewa.
Ndio nataka kwanza nikunyoshe huko ndio nikuje huko nimalizie.
Na mbona tunakubali maneno mengine kwa Biblia, maneno mengine tunakataa kwa Biblia?
Nitakuonyesha ni kwa nini. Kwa nini mengine tunakubali na mengine tunakataa. Nitakuonyesha kwa nini saa hii tu. Malizia.
Apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu.
Unaona sasa hapo tunaambiwa lazima uelekeze uso wako huko. Anauliza swali, kwa nini tena imesema mahali nyumba atakayo ichagua Mungu. Kwanza hiyo lazima ichaguliwe na Mungu. Qur'ani 3 3:96. Huyu nimemwambia ulize swali, amekosa. Akienda nje ndio anarusha maneno. Kama uko na swali, mwanaume anajiamini anakuja anauliza swali yake.
96.
Tuko hapa. Ikifika 6:24 ndio tunaenda. Lakini saa hii kama uko na swali yoyote we kuja hapa. Hatuna nini.
Na ulisema huna swali.
Sikiza ile nyumba Mungu amechagua. 3:96 Qur'an.
Angalia hapa. Kwa yakini
Kwa yakini.
nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yani yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Sikiza tena, tunaambiwa hii ni kwa ajili ya walimwengu wote. Tena ndio imeko, ndio unaona watu wanatoka Kenya, wengine wanatoka Tanzania wanaenda kuhiji, wanatoka Amerika wanaenda kuhiji, NRS wanaenda pale. Isaya 2:2. Alafu kwa nini tunaamini mambo mengine kwa Biblia na mengine hatuamini?
Alafu sikia hapa.
Ndakuonyesha sasa 2:2 Isaya.
Alafu alisema kwa nini tusiangalie mbinguni?
Anasema kwa nini usiangalie mbinguni? Hiyo nitakuonyesha, usiwe na wasiwasi. Ukiuliza swali 2:2, sikiza.
Isaia 2:2.
Watu wanaenda makundi makundi, kundi ya Kenya, kundi ya wapo wanaenda huko. Na tena pale kuna milima miwili, Safa na Marwa.
Haya, angalia.
Sikiza, 2:2 Isaya.
Hili ni neno alilo
2:2 Isaya.
si ndio 2:2 Isaya. 2:2 Isaya.
2:2 Isaya.
Na itakuwa katika siku za mwisho milima wa nyumba ya Bwana
Tena sikiza, ni mlima wa nyumba ya Bwana. Maana yake kuna nyumba ya Mungu pale.
Utawekwa imara juu ya milima, nao
Aha. Aha.
utaunuliwa juu ya vilima, na mataifa yote
Aha. Na mataifa yote.
watauenda kundi kundi, makundi, watauendee makundi makundi,
Rudia vizuri, rudia vizuri hiyo Kiswahili, rudia vizuri. Na mataifa yote.
watauendee makundi makundi.
Na mataifa yote watauendea makundi makundi. Ndio unasikianga kundi la Kenya limetoka limeenda kuhiji, kundi la Tanzania, kundi la wapi, ndio wanaenda. Na kuna milima na kuna nyumba ambayo ni Al-Kaaba Maka.
Haijaisha, tumalize.
Na nipata vizuri eh?
Wapi kwa Biblia imesema ni Maka? Kwa Biblia.
Kwa Biblia sasa wangeweka ni Maka, wewe ungekuwa Mkristo?
Wewe ungekuwa Mkristo.
Kwa nini hawajaweka ni Maka? Dibaji, muonyeshe hapa. Wewe unadhani nini? Walibadilisha hizi vitu dibaji. Ndio unaona mengine tunakubali, mengine hatukubali. Kwa sababu sikiza dibaji wanasemaje?
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Aha. Aha.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Naam.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Aha. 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 Malizia.
Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo.
Aha. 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 Aha.
Pia maandalizo ya majina yote ya watu
Aha. Aha. Sikiza, maandalizo ya majina yote ya watu na ya nini?
na ya mahali
Na ya mahali kama Maka, kama kule kwingine ilifanyika nini?
ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Na mengine Sikiza, na mengine ilitengenezwa. That's why walinyofoa hii, wakaona hii wakiweka Maka wewe utaniendelea.
Jambo hili
Jambo hili la kutoa majina mengine na mengine kuweka,
lilikuwa kazi kubwa sana, kwa sababu yako majina 3,500.
hili sio kazi ndogo ukitoa Maka. Aha. Aha.
Tena jina la kitabu chenyewe, hii kitabu jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kitaitwa Magano Mapya au Agano Jipya.
Aha. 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 Unaona? So ni kitu walifikiria ndio wakabadilisha. Wakajua hapa tukimwandikia huyu direct, huyu atakuwa Muislamu bana. Sasa lazima tubadilishe kwa sababu lazima ujue kuna kitu imekuja kululu watu kwa ajili ya kuwateka nyara. Na nipata vizuri eh?
Baba Maghrib bana.
Kwa mfano wacha na namalizia ndio ninampa kwa mfano mimi nilikuwa Mkatoliki. Katoliki yoyote duniani system yake inaraniwa kutoka Italy. Si unajua hivyo?
Naelewa.
So hii ni colonization. Kwa sababu vyenye nini watasema Italy ndio mnafanya. Ukichanga hapa hiyo pesa ikulii na fadha inaenda mpaka ifike Italy. That's why economy ya Italy iko juu, kwa sababu pesa inaingia nyingi kutoka ulimwengu wote. So wale watu walikuwa wanatucolonize sasa kiimani. Walipoona watu wanajua jua, that's why sasa wakaregeza kidogo, na saa hii kuna wale hata wanakuja kufight wanasema lazima hata hawa mafadha wawe wanaoa na nini, kwa sababu walikuwa ni institute nguvu, iko na nguvu, inapigana hata na serikali. Kama una habari, wana madaktari yao. Serikali wanaweza sema hii chanjo ni nzuri, na wao wanasema sio nzuri, na wana madaktari yao, na hakuna mahali utawapeleka kwa sababu ni kama serikali. Popo akija Kenya lazima apigiwe ile misinga ile, anarakiwa na wanajeshi, inagongwa tata tata tata, ile 21 heshima.
Before muende, kuna swali la mwisho.
La mwisho kabisa, kwa sababu muda nao umetukimbiza, lakini kesho tuko inshallah Monday tuko, maana wewe naona unataka kujifunza, na leo kidogo kelele zimekuwa nyingi, kesho ukija kidogo itakuwa labda nafuu.
Muda pia imeisha.
Apart from the Quran.
Kwanza wewe ni wa dini gani?
Huyu ni msabato.
Mimi ni Mkristo.
Ni msabato huyu.
Mimi ni Mkristo Msabato.
Msabato. Sasa wewe ni msabato, ngoja kidogo na utauliza hiyo yako na ndakupa nafasi ndio niondoke. Wewe ni msabato ile ya kwanza ama wewe ni msabato ya hii old SDA imerudi?
Hiyo ya kwanza.
Ile ya kwanza. So unajua kuna wengine wamejikata hata wako hapa hivi.
Ndio wale.
Wanasema nyinyi wa kwanza mumeweka msalaba lakini imeinama.
Those are the signs of the last times. The signs of the last time whereby maprofeti wa uongo watainuka.
Lakini ile logo yenu si ni msalaba imeinama? Mimi nikiangalia logo ya SDA si ni msalaba? Ukiangalia ni kama kitabu imefunguka lakini kuna msalaba imeinama ambao wanasema ni alama ya Freemason. That's why wakamejikata wakaanzisha yao. Unajua nimewafuata. Unajua mimi siongeangi propaganda. Uanga kwanza nasoma na naangalia. That's why wanasema ile msalaba mliweka tena, kwanza ilikuwa ni three angels mlikuwa mmeweka mwanzo, si ndio?
Three angels makers.
Mkatoa kwa sababu ya kikao iliyokaliwa kule Michigan, kwa sababu makao makuu yenu iko huko, mkabadilisha mkaleta hii logo ya msalaba ikiwa imeinama. That's why old SDA wamekatana na nyinyi, lakini wacha tusiende hizo, takuja siku nyingine. Lete swali yako.
Swali yako moja kwa moja.
So apart from the Quran, which other book says about Muhammad and Islam?
Apart from the Quran.
Which other book apart from Quran? Kitabu gani ingine inasema kuhusu Muhammad ama nini? Quran 13:43 tumeambiwa ni kitabu ingine gani inasema? Apart from Quran tunaambiwa ndio Quran na tudirect tutaenda kwa gani? Kwa sababu Quran ndio manual.
Ya, unifungulie Biblia.
Sikiza, sio Biblia hapana. Biblia hakuna, kwa sababu Biblia ni kitu imeandikwa juzi. Wewe unajua ile mkao yani.
Biblia na Quran nini ya kwanza kuandikwa? Biblia na Quran, which one comes?
Wacha kwanza tujibu hiyo alafu ndakuja Biblia na Quran. Haya, haraka haraka baba. 13:43. Sawa, ni kwenda tunaenda.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye ilmu ya kitabu. Kila aliyoisoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
So Qur'ani inatulifaa kwa vitabu viwili. Tena ya kwanza ni Taurati ambayo ilipatiwa Nabii Musa alayhi salam. Ya pili ni Injili iliyopatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Sio Injili kama alivyoandika Mathayo ama alivyoandika Luka. Biblia imeandikwa, wewe unajua vizuri, Biblia imeandikwa juzi juzi kwa sababu Biblia inatokana na neno la Kigiriki, maana yake Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Walipokaa chini na kikao ilikaliwa hapa Nisea Council. Jaribuni kufanya hii Nisea Council ndio wamekaa chini ya Timotheo pili na
Si wa Timotheo wa pili 3:16 inasema nini?
3:16, kila neno lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao.
Kila neno hilo ni gani sasa?
Kila neno la Mungu ambao ni neno la Mungu, lakini waandishi wako kabisa na wanajulikana. Leta hiyo imprimatur nimuonyeshe waandishi wake ni kina nani hawa wa Biblia. Wapo na wameandikwa. Someni kwanza historia ndio upate vizuri.
Ngapi ngapi?
Hii imetoka wapi? Nifungulie Luka 1:1 aone na macho yake. Kwanza waandishi ni kina nani hao?
1:1 ni Luka anaandikia Theophila.
1:1. Anaandikia Theophilus, hakuandikii wewe Mkristo.
So anaandikia as the first receiver. I'm the second receiver.
Asante. Sasa kama Luka ndio ameandikia Theophilo, ndio wewe uwe second receiver. Huyu Luka ni nani? Historia yake tuijue kidogo, muonyeshe hapa. Luka 1:1.
Luka was a doctor. Was a doctor.
Luka alikuwa ni daktari lakini wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji.
Alikuwa wa kienyeji.
Ndio Luka 1:1 ndio hii.
Sitaki hiyo, nataka hapa aone vizuri. Ni kweli kienyeji maana yake alikuwa anatumia mitishamba.
Alikuwa daktari wa kienyeji.
Unajua watu wakisikia kienyeji ni mitishamba kwa sababu wakati huo hakuna dawa hizi za shindano na nini. Si wewe unajua. Haya, sikiza Luka ni nani? Haya, sikiza nini yake. Muonyeshe hapa na macho yake aseme hajaona yeye. Luka ni nani aliandika?
Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Injili ya tatu imeandikwa na Luka swadakta.
aliyezaliwa Antiokia.
Tena alizaliwa Antiokia. Antiokia ni Syria ya kisasa, pale mpakani wa Syria na Turki.
Alikuwa daktari.
Tena alikuwa daktari, si unaona eh? Alikuwa doctor eh? Sikiza.
Ukitaka kujua utasoma Wakolosai eh?
Haraka haraka.
Inasema hivi, alikuwa mpagani, yani alikuwa kafiri eh?
Alikuwa daktari. Alikuwa mpagani.
Si Myahudi kama walivyokuwa akina Mathayo, Marko na Yohana.
Na unasikia? So historia yake tunaambiwa huyu mwandishi wa Injili ya tatu alikuwa ni mpagani.
Ni mpagani.
Na hakuna mahali Luka amewahi batizwa ama akabadilika.
Pagani hapo inamaanisha kwamba alikuwa mtu wa, tuseme, hakuwa kabila la Jews.
Mpagani. Mpagani sio kusema ni kabila ya Jews.
Si kabila kafiri.
Tuingie kwa Kiingereza, tuingie kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza ni paganism.
He was not a
Paganism.
Pagan ni mtu ambaye hana kitabu na hana dini. Unanipata vizuri?
Haikusema kwamba alikuwa pagan.
Hii inasema mpagani.
Kwa Kiingereza
Kiingereza mpagani inaitwa pagan.
Hata ukienda Kiarabu.
Ama watu hawajasoma Kiingereza.
Jamani.
Inasema pagan kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili inasema mpagani.
Yaani Wakristo mpaka lugha mtu wa
Unajua kwa nini hii Biblia ingine ya hawa wengine, kwa nini hawa waliweka vitabu 66? Hawa wengine ukijaribu kuwauliza Luka alikuwa nani, hawezi kukuambia because they don't have history. Walijaribu kuficha ile historia ili isije ikajulikana na watu. Ukiwauliza Paulo alikuwa nani, alitoka wapi, hawezi kukueleza. Kwa nini wanaficha ule nini? Hii wanaweka maisha yake. Maisha yake.
hakuwa mpagani.
Alikuwa dini gani?
Alikuwa, he was a Greek.
Dini yake ni gani? Alikuwa dini gani ndio andike Injili?
Alikuwa mtu wa mataifa. Watu wa mataifa hawakuwa na dini.
Sijauliza, nauliza hakuwa na dini.
Yes.
So mtu ambaye hana dini ndiye aliandika Biblia.
Lakini alikuwa anamjua Mungu na mtu mwenye,
Mtu hana dini anamjua Mungu.
yeah.
Anajua kupitia nini? Na
Kesho utapatikana. Ngoja. Kesho utapatikana. Muda naambiwa umekimbia. Kesho utapatikana, kesho utapatikana.
Kesho sitapatikana.
Tutakuwa hapa saa 10 kesho inshallah. Basi kuja Sunday ijayo inshallah tutakuja ama Saturday. Alafu
Amtanijibu Korani na Biblia ni gani ya kwanza
Qur'ani na Biblia nimekuambia Qur'ani ndio ya kwanza, Biblia imeletwa juzi kwa sababu Qur'ani imepewa Mtume Muhammad, Biblia haina nabii.
Hiyo mama na Torati, Taurati na hiyo Korani.
Katika Biblia hakuna Taurati. Taurati ndio ya kwanza. Biblia iko na kumbukumbu ya Taurati. That ni kukumbukwa kumbukwa.
Kumbuka basi.
Taurati ni hizo vitabu zimeandikwa na Moses.
Hakuna hiyo. Taurati ilikuwa moja ambayo ni kitabu complete. Unanipata vizuri eh?
Kutuambia Biblia imeandikwa
So wewe
Na the book of Psalms ya Daudi.
Psalms. Psalms inaitwa Zaburi ambayo ilipatiwa Daudi, sio yenye iko katika Biblia.
Tunaikubali gani tena?
Wewe enda ukuje Sunday na ukuje na kitabu yako alafu tupatane vizuri.